Asifiwe.
Kwa ufupi sana, endelea.
Kwa majina naitwa Victoria Wingledi, mkazi wa Chamwino.
Victoria Ndiyo, mkazi wa Chamwino.
Wingledi. Morogoro.
Aha.
Mimi nilikuwa na shida na binti yangu Leticia, alikuwa na tabia ya kudondoka na kupoteza fahamu, na hata anapopata fahamu anakuwa anaongea mambo ambayo hayaelewi.
Aha.
Ili tatizo limeenda, tumehangaika kwa waganga wa kila aina.
Waganga wa kila aina.
Tumeshindwa. Kila mganga tunayoenda imeshindwa, na tuambia Vitu vingi sana, kuku nini, mara ndugu yenu ndo anayefanya hivyo, mara sitoa kafara hii.
Mmepeleka nini na nini kwa waganga? Mpaka akawachonganisha ndugu yenu ndo anafanya hivyo.
Mpaka tukawa tunagombana familia kwa sababu hiyo.
Haya, nini kimetokea?
Nashukuru Mungu baada yeye na baba yake kuja kwako huko Dar es Salaam.
Walikuja Kawe.
Da.
Aha.
Na kupata maombi na mafuta, nashukuru mpaka leo hii mtoto wangu ni mzima wa afya na anaendelea na masomo, mpaka mwalimu ameniambia anaendelea vizuri darasani.
Pigia Yesu makofi.
Shuhuda ya pili.
Fikiria mtoto wako anasoma alafu anaharibiwa, maana yake future inapigwa. Wanapiga maisha ya mtoto, na mtoto akipiga maisha yake moja kwa moja na mzazi maisha yako amepigwa. Unakosa mwelekeo. Umefurahi?
Nimefurahi. Na lingine ni kwa baba yake.
Baba yake ilikuwa nini tena?
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo muda mrefu sana mpaka nguvu zake zikawa zinapotea. Tumbo linamtesa,
Umeme ukapotea.
Tumehangaika kwa waganga mpaka ikafika hatua mganga ananiambia nilale naye siku 3 ili mume wangu apone.
Mganga?
Nilale naye ndani ya siku 3 ili mume wangu apate kupona.
Lakini hukukubali.
Sijakubali, nikasema mimi siwezi kulala naye.
Ulifanya vizuri. Mnasikia nyie mnapeleka wake zenu kwa waganga? Wala mnapeleka. Haleluya! Leo ninaangusha nguvu ya uganga na uchawi.
Today I pull down the power of witchcraft.
Kwa jina
In the name of
Lakini nashukuru Mungu baada ya kuja kwako na kupata mafuta.
Ulikuja?
Yeye mume wangu mwenyewe kaja kupata mafuta na maombi.
Alikuja.
Sasa hivi ya jambo na nguvu zake ziko vizuri, na kushukuru sana mtume.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Na mtoto yuko wapi?
Alikuwa shule, nimwambia atakapotoka darasani aje, na hisi atakuwa hajafika.
Kwa waganga mlitoa kuku, hela, mpaka wanataka kufanya vitu vya ujinga.
Hela nyingi sana zimetoka.
Kwa Yesu mmelipa shilingi ngapi?
Hatujatoa kitu zaidi ya tu ya shukrani babangu.
Uponyaji ni bure kabisa.
Healing is free indeed.
Miujiza ni bure kabisa.
Miracles are free indeed.
Na ukitaka kulipia muujiza, waweza kuukosa.
When you want to pay for a miracle, you might even miss it.
Yesu aliponiita alisema nimekupa bure, toa bure.
Jesus, when he called me, he said, I've given it to you free. Give it freely.
Sema amen. Kukuponya hapa ni bure.
Healing here is free.
Ukiona naita watu watoe kwa ajili ya redio na TV, sio kwa sababu ya kupona, ni kwa ajili ya baraka zako tu.
When I ask people to come and give for radio and TV, not because of healing, it is for your own blessings.
Sema amen. Na unaamua wewe kwa sababu umebarikiwa.
See, and you decide because you're blessed.
Lakini kupona, usije kufikiri usipotoa sadaka uponi.
But healing, you will not be.
Ukiamini unapona tu.
When you believe, you will be healed.
Ni bure.
It is free.
Lakini sadaka ni baraka kwako.
But offering is a blessing to you.